Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua umuhimu wa kutekeleza ajenda ya wanawake, amani na usalama kwa kuwa ina uhusiano wa karibu na maadhimisho ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Kupitia umuhimu huu, serikali imeendelea na jitihada za kuwashirikisha wadau wa maendeleo katika kuandaa mpango kazi wa kitaifa ambao utatuwezesha kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa namba 1325 kuhusu wanawake, amani na usalama. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyo mstari wa mbele katika kuridhia na kutekeleza mkataba na makubaliano ya kimataifa, kibara na kikanda yenye lengo la kustawisha usawa, haki na amani ili kuleta usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake katika maendeleo. Serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha uzingatiaji wa haki za binadamu, upatikanaji na uendelezaji wa fursa sawa kwa wanawake na wanaume, ikiwa ni pamoja na makundi maalum ya jamii. Suala la usawa wa kijinsia ni miongoni mwa ajenda muhimu za maendeleo ya kitaifa na kimataifa, ambapo utekelezaji wake unagusa nyanja mbalimbali zikiwemo mikataba ya kikanda na kimataifa. Msukumo mkubwa unawekwa katika suala la uingizaji wa masuala ya kijinsia katika sera, mikakati na programu za kisekta, ikiwa msingi wa usawa wa kijinsia nchini. Aidha, serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa inaunganisha nguvu na wadau wa maendeleo katika kutokomeza ukatili wa kijinsia na kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa ya kushiriki kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi na uongozi katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kupitia programu na mikakati mbalimbali ya kuleta usawa wa kijinsia yamepatikana mafanikio makubwa. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza Tanzania imepata rais mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanzisha mifumo ya kitaasisi, mfano kuanzisha vituo vya malezi katika jamii, dawati la ulinzi wa mtoto na mabaraza ya jamii ili kuimarisha ulinzi wa watoto na kuwekeza katika malezi bora. Takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya madawati 516 ya jinsia na watoto yameanzishwa katika vituo vya polisi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na matukio mbalimbali yanayoripotiwa na kuchukuliwa hatua na mamlaka husika.